Hayo, twende kwenye neno la Mungu. Nina muda mchache wa kusema neno la Mungu kwa dakika chache hizi. Haleluya, haleluya, haleluya. Ujumbe wa leo, ibada ya sanamu. Ujumbe wa leo, ibada ya sanamu au kuabudu sanamu. Ibada ya sanamu au kuabudu sanamu. Ujumbe huu ni mwendelezo wa ujumbe wetu mkuu ambao tumeanza nao tangu wiki nyingi zilizopita, ambao unaitwa Tambua Chanzo au Sababu ya Tatizo la Mtu. Tambua chanzo au sababu ya tatizo ulilo nalo au alilonalo mtu mwingine. Sababu yake ni nini? Nikasema tusiposhughulika na chanzo cha tatizo, tutajikuta bado tupo kwenye tatizo. Tatizo halitaondoka. Kwa nini halitaondoka? Halitaondoka kwa sababu hujataka kushughulika na chanzo. Kwa lazima utambue kwamba tatizo hili nililo nalo, unaweza kuwa unalifahamu, ili tatizo chanzo chake ni nini? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hakuna tatizo lisilokuwa na sababu. Hakuna tatizo lisilokuwa na chanzo. Kitabu cha Waraka wa kwanza wa Wakorinto sura ya 11 mstari wa 28. Andika hapo. Nataka nitumie dakika hizi chache. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa kanisa la Wakorinto. Alizungumza na Wakorinto wakati ule, lakini leo Roho Mtakatifu anatuonya sisi. Sema amen. Aliwaonya Wakorinto wakati ule Mtume Paulo, lakini leo anatuonya sisi. Sura ya 20, sura 11 mstari wa 28. Sikiliza vizuri, nitasoma, wewe fuatilia hapo, lakini nitasoma kwa Biblia hii iliyoandikwa kwa lugha ya kwa Kiswahili cha kisasa. Wamerahisisha, wametoka kwenye Kiswahili kile, inasaidia kuleta ufafanuzi. Kusikiliza vizuri, walijaribu kurahisisha, kuleta uelewa kiurahisi. Mstari wa 28 Biblia inasema kwa Kiswahili cha kisasa, basi kila mtu na ajichunguze mwenyewe. Biblia yetu ya kawaida inasema na ajihoji. Basi kila mtu na ajichunguze mwenyewe, ajichunguze mwenyewe kwanza, ndipo ale mkate huo na anywe kikombe hicho. Maana anayekula na kunywa bila kutambua maana ya mwili, anayekula au kunywa bila kutambua maana ya mwili wa Bwana, anakula na kunywa hukumu yake mwenyewe. Ndiyo maana wengi Kati yenu ni dhaifu, ndio maana wengi kati yenu ni dhaifu na wagonjwa, na wengine kadhaa wamekufa. Kama tungejichunguza, haleluya, kama tungelijichunguza wenyewe vizuri, hatungeadhibiwa hivyo. Kama tungejichunguza wenyewe hatungeadhibiwa hivyo. Lakini tunapohukumiwa au kuadhibiwa na Bwana, tunafunzwa tuwe na nidhamu ili tusije tukahukumiwa au kuadhibiwa pamoja na ulimwengu. Haleluya. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu Paulo alikuwa anafundisha kuhusu meza ya Bwana. Alikuwa anamuuliza maswali. Alikuwa anawaeleza amepata taarifa juu ya watu ambao walizoea kushiriki meza ya Bwana, wanakula mwili wa Yesu, wanainywa damu ya Yesu kwa mazoea, wanakunywa isivyostahili, wanashiriki isivyostahili. Walizoea. Akapata taarifa ya kwamba watu wamezoea kula kushiriki meza ya Bwana. Mwenye dhambi anashiriki, watu wanafanya mchezo. Ndipo Paulo katika kujibu anawaeleza ya kwamba mtu anapotaka kushiriki meza ya Bwana, jambo la kwanza anapaswa kujichunguza yeye mwenyewe, ajihoji, ajichunguze, ndipo aweze kushiriki kula meza ya Bwana. Anaeleza, anasema kwa sababu ya watu kuto kujichunguza, kuto kujikagua, kuto kujihoji kama wanapaswa kushiriki meza ya Bwana au la, wanashindwa kupambanua kwamba mimi sipaswi nishiriki meza ya Bwana, sipaswi nishiriki kula mwili wa Bwana. Watu wameshindwa kujipambanua. Anasema kwa sababu hiyo, haleluya, haleluya. Anasema kwa sababu hiyo, anajaribu kueleza kwamba kwa sababu hiyo wengi wamekuwa dhaifu, wengi wamekuwa wagonjwa. Anasema si kwamba tu wamekuwa wagonjwa, wamekuwa dhaifu, lakini anasema wengi wao wamekufa. Haleluya, haleluya. Anaeleza sababu za watu kwa nini wengi wao wamekuwa wagonjwa, chanzo cha watu wengine kuwa wagonjwa, chanzo cha watu wengine kuwa dhaifu, chanzo cha watu wengine kuwa wamekufa. Sababu ni kwa sababu walishiriki meza ya Bwana isivyostahili. Inawezekana hata wewe, haleluya, haleluya, inawezekana hata wewe unaweza ukakumbuka ya kwamba meza ya Bwana ilivyotokea, tuliposhiriki, ilipoandaliwa meza ya Bwana, nilishiriki, nilikula isivyostahili. Ikiwa ulifanya hivyo, inawezekana Tatizo hili ni nini? Ukashughulikie chanzo hicho. Haleluya, haleluya. Nikasema chanzo kimojawapo kinachofanya wengi waingie kwenye matatizo, waingie kwenye shida, waingie kwenye uhitaji, majibu yao yanakawia kuja. Sababu ya kwanza nilisema ni dhambi. Dhambi. Awali nilisema sababu nyingine kwenye dhambi nitaenda. Nilisema sababu nyingine inaweza kumfanya mtu akaingia kwenye tatizo. Sababu nyingine nilisema ni kiburi. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kiburi. Kiburi kimewaangusha wengi. Kiburi kimewashusha wengi. Mzee alifundisha asubuhi, alisema kuna kiburi na kuna ujasiri, sio? Alisema kuna kiburi na ujasiri. Na kiburi ni kujiinua. Kiburi ni kujiona wewe bora kuliko watu wengine. Kiburi ni kuwadharau watu wengine. Kiburi ni ukaidi. Haleluya. Kiburi ni kusema kama alivyofundisha mwalimu asubuhi, sinana kufundisha asubuhi. Kiburi ni kusema huyu nitamtii, huyu sitamtii. Hicho ni kiburi. Haleluya. Unapokuwa na kiburi, kiongozi wako anakuita, mwenyekiti wako wa zona anakuita, kiongozi wa idara anakuita, shemasi anakuambia sababu yako ya kukataa ni kwa sababu wewe unajiona bora kuliko huyo kiongozi wako. Hicho ni kiburi. Ataniambia nini huyu? Atanifundisha nini huyu? Huyu namzidi kwenye uwezo, kwenye elimu namzidi, kwenye fedha namzidi, kwenye maarifa ninamzidi. Ataniambia nini huyu? Hata umri ninamzidi. Unapoingiza vitu vya namna hiyo, hicho ni kiburi kilichoko moyoni mwako. Na mwenye kiburi, haleluya, haleluya, mwenye kiburi hashushwi na shetani. Mwenye kiburi anashushwa na Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Inawezekana chanzo cha tatizo wala sio uzinzi, wala sio kutokutoa zaka. Hapana, zaka unatoa. Inawezekana chanzo cha hakuna hata Rundoma ukaja kwangu ukaniambia mchungaji na kiburi, nitageuza lugha, nitasema sio hiyo, ni ujasiri. Nitasema hiyo ni jeuri, mimi nina jeuri ya Kristo. Kumbe sio jeuri ya Kristo, ila ni kiburi. Haleluya. Kiburi, ndugu zangu mnaonisikia, kiburi kipo moyoni mwa mtu. Alama za kiburi ni hizo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu anasema wenye kiburi ninawashusha. Kinyume cha kiburi ni unyenyekevu. Haleluya. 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 Yesu anasema amini amini nawaambia, msipoongoka, maanake msipogeuzwa na kuwa kama vitoto vichanga hivi, nawaambieni kamwe hamtauona uzima wa milele.
Amina.
Anafundisha unyenyekevu. Haleluya, haleluya. Anatutaka tuwe kama watoto wadogo. Haleluya, haleluya. Tuwe kama watoto wadogo. Mtoto mdogo ni mwepesi, akiambiwa nenda na kwenda. Mtoto mdogo hajiulizi mbona nituma mara kwa mara. Mtoto mdogo ni mwepesi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna kujigeuza geuza, kujimwambafai, unajiona mimi ni bora, mimi ni zaidi kuliko mtu mwingine, siwezi nikamsikiza huyu. Ndugu yangu, hicho ni kiburi. Haleluya, haleluya, haleluya. Na kiburi kinakuja ninapoanza kujiona mimi ni bora, nina hiki ambacho huyu hana, nina hiki ambayo fulani hana. Unapoanza kujiona wewe ni bora, una fedha kuliko wengine, una elimu kuliko wengine, unaweza kuliko wengine, una kitu hiki, umebarikiwa kuliko wengine, hicho ndicho chanzo cha kiburi. Haleluya. Mgeukie jirani yako, muulize, moyoni mwako hakuna kiburi? Kuna vitu vidogo vidogo tunavidharau, lakini vimetuponza. Haleluya, haleluya. Kabla hujashughulika na dhambi, shughulika kwanza na kiburi. Kama kuna vitu mimi naviogopa, haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna vitu, kuna kitu nakiogopa, naogopa kiburi, naogopa kiburi. Ninapoona kuna kiwango fulani kama ninafanikiwa, ninapoona kama kuna kiwango fulani na mzidi mtu fulani, najihadhari sana, naogopa kiburi, kwa sababu kiburi, mwenye kiburi anashushwa na Mungu yeye mwenyewe. Wanasema kiwango chako cha kuinuliwa, kadiri unavyozidi kuinuliwa ndicho kiwango chako cha kushuka chini kiwe ni kikubwa. Haleluya. Kadiri unavyokwenda juu, Mungu anavyokupeleka juu, wewe tafuta kushuka chini. Haleluya. Usijionyeshe kwamba ni kwa sababu hii. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usijionyeshe. Nampenda Sauli, mfalme Sauli alipopendekezwa ya kwamba yeye anafaa kuwa mfalme, walimwona na sura nzuri, anaomba uzuri kuliko watu wengine wote. Walipomtafuta Sauli, Sauli akajificha, akasema mimi ni nani? Sauli alikuja kubadilika baadaye, lakini Sauli alikuwa mtu, mimi ni nani? Sina sifa hizo. Haleluya. Lazima tujione hatuna kitu. Haleluya, haleluya. Tujione hatuna kitu. Status zetu tuweke pembeni, elimu zetu tuweke pembeni. Tunapotaka kushughulika na kiburi, chochote ulichonacho weka pembeni. Mungu anawainua wenye kiburi. Miaka yote mimi ninaomba, naomba, nafunga na kuomba, nashughulika na kiburi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninaelewa naweza nikafunga sana, nikafanya mambo mengi sana, lakini kama nitakuwa na kiburi nitashushwa, sitakwenda kokote. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Haleluya. Hiyo ni ziada ya kwanza, nimesema ni dhambi. Hujashughulikia dhambi, shughulikia kiburi pia. Nilieleza nikana kufafanua kuhusu dhambi. Nilitaja dhambi ya kwanza, nilieleza dhambi ya uzinzi, nikataja dhambi ya uasherati, Nikataja dhambi ya uchafu, nilifafanua sana, muda utoshi, siwezi kurudi huko nikafafanua. Nilifafanua uasherati ni nini, nikafafanua uzinzi ni nini, nikafafanua uchafu ni kitu gani. Na waambieni kabisa, yeyote afanyaye mambo ya namna hiyo na unaofanana nayo hata urithi kamwe uzima wa milele. Dhambi si kwamba inatengeneza chanzo cha ugonjwa, lakini dhambi inamzuia mtu kwenda mbinguni. Leo nataka nishughulike, nizungumzie dhambi ya kuabudu sanamu kwa ufupi. Kuabudu sanamu. Sanamu ni kitu chochote kilichotengenezwa au kuchongwa au kuchorwa kwa mfano wa kitu halisi. Sanamu ni kitu chochote kilichotengenezwa au kimechorwa. Kuna sanamu zimechorwa, zinachorwa. Zipo sanamu zinaitwa sanamu ya kuchorwa ama imechongwa kwa mfano wa kitu halisi. Kuna kitu halisi hapa, ukatengeneza kitu kinachofanana na hicho. Hicho ndicho kinaitwa sanamu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Si dhambi ukachonga kitu kinachofanana na kitu kingine, ukachonga kitu kinachofanana na ng'ombe, sio dhambi. Haleluya, haleluya. Ukachonga kitu kinachofanana na kondoo, ukachonga kitu kinachofanana na simba. Ukienda kwenye hoteli zingine utaona kuna sanamu za simba, sanamu za wanyama. Hiyo si dhambi. Dhambi ya sanamu kwanza ni kuchonga kitu ambacho kinafanana na Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Dhambi ni kuchonga kitu, kutengeneza kitu, kuchora kitu kwa mfano wa kitu chochote kilichoko juu mbinguni ama chini. Ukichonga kitu kinachofanana ukasema hiki na kichonga, kitu hiki na kichonga kinafanana na Yesu. Kuchonga sanamu, haleluya, haleluya. Kuchonga kitu chochote kina ukakifananisha ikasema hiki ni mfano wa Yesu, hiyo ni dhambi. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Haleluya. Ukachonga kitu ukakifananisha na mtakatifu aliyeko mbinguni, ukachonga kitu ukasema hiki kinamwakilisha Maria, hiyo ni dhambi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu soma hapo Isaya. Soma kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 4. Kutoka 20 mstari wa 4. Hebu soma hapo haraka.
Kutoka 20 mstari wa 4, Biblia inasema, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni.
Ndio. Amen. Ishia hapo hapo, sasa tosha. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilichoko juu mbinguni. Kuchonga sanamu ukaita hii ni sanamu ya Yesu, Na kuabudu. Hujaabudu, hujafanya chochote, umechonga ukasema hii ni sanamu, huyu anamwakilisha Yesu. Kuchonga kitu kinachofanana na Yesu ni dhambi. Kuchonga kitu kinachofanana na mama yake na Yesu ni dhambi. Kuna watu wanasema haleluya, haleluya. Kuna watu wanasema ni kwenye nyumba zetu za ibada ni kweli sanamu zipo, lakini hatuziabudu. Kuabudu ni jambo lingine la pili, hiyo ni dhambi ya pili. Haleluya, haleluya, haleluya. Hiyo ni dhambi ya pili. Dhambi ya kwanza ni kuchonga, kwa sababu Mungu anasema usijifanyie, usijifanyie sanamu ya kuchonga kwa mfano wa kitu kilichoko juu mbinguni. Kwa umechonga sanamu inaitwa Bikira Maria, hujaabudu bado, hiyo ni dhambi. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Hiyo ni dhambi. Mungu akishakataza, hii ni sheria ya kifalme, akishakataza hakuna mwenye hekima, hakuna mfalme anayeweza kuja akasema tunataka tufanye kitu ama tukikiangalia tunamwona huyu ndio Yesu, jamani, yuko msalabani, kumbe Yesu ndio yuko hivi. Imekatazwa, ni dhambi. Haleluya. Lakini kuchonga kitu, kuchora kitu kwa mfano wa kitu chochote, ukachonga kwa mfano wa ng'ombe, ukaenda ukauza, ukanunua, ukaweka nyumbani mwako, hiyo si dhambi. Dhambi ni pale unapochonga kitu kwa mfano wa ng'ombe, kwa mfano wa kondoo, kwa mfano wa mbuzi, kwa lengo la kuabudu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwamba ng'ombe huyu nimemtengeneza, nimembumba, nimemchora kwa lengo ya kwamba nitamweka mahali nitakuwa nakwenda na abudu. Hiyo ndio dhambi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote unachokichonga, chochote unachokitengeneza, kila ambacho nakiona kwamba hiki ni mbadala wa Mungu ni dhambi. Haleluya, haleluya, haleluya. Kitu chochote ambacho kwako kinachukua nafasi ya Mungu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Haleluya. Hujakichonga, hujachonga sanamu kama wenzetu wa Vatican wanavyofanya. Hujachonga kondoo kama watu wanaabudu mizimu wanavyofanya. Lakini kama una kitu chochote moyoni mwako, kwenye maisha yako, kimechukua nafasi ya Mungu, umekipa nafasi ambayo ilipaswa kwa nafasi ya Mungu, na nafasi ya Mungu ya kwanza ni kuabudiwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Nafasi ya kwanza ya Mungu, ya kwanza, anasema msiabudu Mungu mwingine. Nafasi ya kwanza ya Mungu anachodai ni kuabudiwa. Hakuna kiumbe chochote, hakuna kitu chochote kinachopaswa kuabudiwa tofauti na Jehova. Yeye ni Mungu mwenye wivu. Haleluya. Unaweza ukawa hujachonga sanamu yoyote, hujachora sanamu yoyote tunayoiona, lakini moyoni mwako kuna kitu kimechukua nafasi ya Mungu, unakiabudu. Umekipa nafasi ya kwanza.
Sikiliza. Haleluya. Tumehama kuwahubiri watu wa Vatican, tunahubiri wa Pentekoste sasa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaweza ukawa unawashambulia wanaoingia kwenye ibada zao, wanaingia wanakuta kuna sanamu kwenye meza, wanakuta kuna sanamu kwenye nyumba zao za ibada, kwenye jumuiya yao unakuta juu ya meza wameweka sanamu, ukawashambulia ukasema hao wanaabudu sanamu, lakini bila kusahau kwamba na wewe una sanamu unayoiabudu hujajua. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kitu chochote kinaweza kikawa ndani yako kimechukua nafasi ya Mungu. Kuna kitu gani ndani yako ambacho kwako wewe kina sauti kuliko Mungu? Hakipo. Je, mume wako hana sauti zaidi ya Mungu? Je, mke wako hana sauti zaidi ya Mungu? Ni nani kwako ambaye akiongea na Mungu akiongea unasema Mungu sitamsikiliza, nitamsikiliza huyu? Huyu ambaye anasema Mungu sitamsikiliza, nitamsikiliza huyu, huyo ndiye Mungu unayemwabudu bila kujua. Amechukua nafasi ya Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. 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 Inawezekana ni biashara. Biashara bila kujua inaweza kuwa ni sanamu. Unaiabudu biashara bila kujua. Unamwabudu mume wako bila kujua. Unamwabudu mkeo bila kujua. Unawaabudu wazazi bila kujua. Haleluya. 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 Chochote ambacho kina sauti kuliko Mungu kwako, hiyo ni sanamu unaiabudu. Wenzetu hawakukubali. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wenzetu hawakukubali. Ngoja nikutolee ushuhuda wa mke wangu hapa. Ukiwa na mke mwenye msimamo wa kimungu kama huyu, na una enjoy. Haleluya. Kwa sababu anamuogopa Mungu kuliko mume wake. Sijamwambia tu. Kuna kitu alifanya, mimi nilichukia alichokifanya. Kila nikichukia, mama yuko sahihi huyu. Kila nikichukia, nikifikiria, sema mke wangu hivi kwa nini alifanya vile? Baadaye moyo unaniambia vile alifanya ndio sahihi. Ulitaka kuridhisha wewe kuliko Nikasema lakini huyu ndio mke na hivi ndio inavyotakiwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ilikuwa hivi sana. Unajua mtu anataka asikie hivi alifanyaje huyu mama huyu? Kuna watu waombea wako hapa. Mchungaji shata. Shata kasema ka kitu kenyewe kufanya wewe mama. Ngoja nikasema ili na mengine yaliyosalia uyasikilize vizuri. Huyu mama alikuwa anakaa na pesa, anakusanya pesa ya harusi. Naona ndio ameshakumbuka sasa na pesa ya harusi iliyoisha, ya harusi ya Pendo, alikuwa anakaa na zile pesa. Mimi zile pesa nikiziona tu anazo tu, mimi nazichukua, nipe hizo, nitazirudisha. Nipe hizo, nitazirudisha. Yeye anaandika tu, mimi nachukua, situnzi kumbukumbu. Nachukua, naona kwa ujenzi, nikiona tumekwama kwama kidogo huko, ambia nipe hizo. Baadaye nikamwambia hizi pesa sasa, nikazirudisha. Baadaye nikamwambia zipeleke kwa Mama Juliet. Tukazipeleka, nikamwambia kama Mama Juliet anakaa na hizo hela. Baadaye ikatokea shida tena, nikamwambia kuna shida imetoka kwenye ujenzi, kuna hiki kimekosekana. Nikaagiza wazee, nendeni kwa Mama Juliet. Mama Juliet atoe hizo hela, mimi nitazirudisha. Mimi sipigi mahesabu. Nikapata hela. Anakuja kunipigia mahesabu. Pesa za harusi ulizochukua karibia 400,000. Sasa mimi nimechukua pesa fulani, nikasema hii pesa hii nifanye kazi fulani. Nikalipa, nikalipa, ikabaki kama shilingi 50,000. Akaniambia bado shilingi 50,000 ngapi hapo? Nikamwambia hiyo 50,000 ngapi iliyobaki hiyo? Nenda kawaambie kamati ya harusi. Waambie baba kazitumia. Akaniambia, lakini mchungaji, wewe ndio unatuhubiriki. Wewe ndio unatuhubiriki wewe mwenyewe. Zile pesa ulipewa wewe, hizi pesa zilipewa mimi. Mimi nisipozipeleka zile pesa nitaonekana mimi sio mwaminifu. Mimi naomba hizo pesa nizipeleke. Wewe unatuhubiri tumtii Mungu. Naomba hizo pesa. Zikatoka kwa shingo upande. Kaambia wazee wa kanisa, kamati kama baba kazichukua hizo hela atazirudisha. Sema pesa natakiwa, harusi ni kesho. Zikatoka zile pesa, ila niliumia sana. Yaani nilichukua kama wiki nzima. Sasa nafikiri mama, hivi mbona sijai kuona amenikaidi? Hii ndio mara ya kwanza. Lakini mpira unagonga mwamba unarudi. Neno linapiga linarudi, nasema alichofanya kile ndio kilikuwa sahihi alichokifanya. Haleluya. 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 Angeweza akasema mume wangu ameongea, lakini ndani anasikia ya kwamba pesa hizi mimi nimeaminiwa kwenye harusi na kamati, nisipozipeleka atakayeonekana sio mwaminifu ni mimi. Akapambana, akasema potelea mbali huyu baba hata kama atakasirika, lakini mimi nimetunza uaminifu wangu kwa Mungu. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Haleluya.
Sasa ukiwa na limama kama hiyo Isaya limke lako, anaogopa dhambi ya namna hiyo tu, dhambi tu ya namna hiyo, hivi utakuwa na mashaka. Haleluya. Ukiwa na mke ambaye amekupa wewe nafasi ya kwanza kuliko Mungu, wewe umegeuka kuwa Mungu. Manake huyo anakuheshimu wewe kuliko anavyomheshimu Mungu, anakuogopa wewe kuliko anavyomwogopa Mungu. Hivyo kama Mungu hamuogopi, anaweza akamtenda Mungu jambo baya lolote, wewe hujui. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Unaweza ukawa na mke, mke huyo akawa na sauti. Unaweza ukawa na mume, mume huyo akawa na sauti. Huyo mume aliye na sauti kuliko Mungu ni sanamu unaiabudu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaweza ukawa na kazi, bosi wako akakutuma akakwambia fanya jambo hili, jambo unalolifanya unajua Mungu amekataza, lakini ili usifukuzwe kazi unaamua kufanya kwamba nataka ni mheshimu bosi, nimtende Mungu dhambi. Bosi wako amekuwa ni sanamu unaiabudu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Petro mtume akasema, amueni nyinyi wenyewe mtakachotutenda, lakini hatuko tayari kuwatii. Tukaacha kumtii Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Muulize Mordekai. Mordekai mbele yake haikusimama sanamu. Hakuna sanamu ilikuwa imechongwa mbele ya Mordekai. Mordekai kilichokuwa kimesimama mbele yake alikuwa ni bosi wake Hamani. Mfalme ametangaza, amempa Hamani nafasi ya waziri mkuu. Akatangaza mfalme akasema, Hamani huyu nimempandisha cheo, wakati wowote atakapopita kila mtu lazima akimwona lazima ainame na asujudu. Waziri mkuu Gaza. Hamani alikuwa akipita anaingia langoni, anaingia ikulu. Hamani akifika, wakubwa pale wamepanga mstari na Mordekai yupo. Hamani akipita, wale jamaa wengine wanainama chini na wanasujudu kama mfalme alivyoagiza. Kila akipita, akiingia, wanainama. Mordekai, haleluya, haleluya, haleluya. Mordekai Myahudi, mtu aliyeokoka wa leo, akasema sitaanguka, sitasujudu kitu chochote tofauti na Mungu. Hamani kila akipita, wenzake wanainama wanasujudu, ni Hamani aliinamia, mimi simama tu. Akitoka Hamani anatoka, Mordekai wenzake wanainama wasujudu, yeye Mordekai hakuna, amesimama anasema siwezi nikasujudu mwanadamu wala kitu chochote zaidi ya Mungu. Wale wenzake wakaona mara ya kwanza, bila shaka alikuwa anambembeleza, anasema mimi nina msimamo. Determination imesema asubuhi, sio?
Na mheshimu Haman, na mheshimu mfalme, lakini siwezi nikamsujudu kumwabudu, hakuna. Akapewa taarifa Haman, akaambiwa wote tunainama tunasujudu, lakini yuko mtu mmoja, yuko Myahudi mmoja, yuko Myahudi mmoja, unapopita yeye hainami wala hasujudu. Hakukubali. Haleluya, haleluya, haleluya! Hakukubali. Anaweza mtu akasimama mbele yako, wala sio sanamu, wala sio kinyago kimechongwa, wala sio kondoo, lakini mtu mwenye mamlaka juu yako akasimama mbele yako akakuagiza ufanye dhambi, ufanye jambo lisilofaa. Unapomtii ukamsikiliza, maanake wewe umemwabudu mtu huyo. Haman hakukubali. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Alijua hii ni ibada ya sanamu. Akina Abednego, Shadraka na Meshaki, mzee alipita asubuhi. Vile vile wao ni sanamu ilikuwa imechongwa, sanamu ya mfalme Nebukadneza imechongwa, alafu ikatangazwa kwamba mtu yeyote, raia yeyote, awe mgeni ama mwenyeji, atakaposikia sauti ya ngoma inapigwa, atakaposikia ama filimbi inapigwa, ama zomari inapigwa, ama tarumbeta inapigwa, atakaposikia popote alipo, lazima aanguke chini na kuiabudu sanamu. Asiyefanya hivyo ni kutupwa katika tanuru la moto. Kila mtu ukisikia tuanguka chini. Biblia inasema Abednego, Shadraka na Meshaki waliposikia ngoma imepigwa, wakasikia sauti ya santuri, wakasikia sauti ya zomari, wakasikia filimbi, Abednego, Shadraka na Meshaki, wakati wenzao wanaanguka, wao hawakuanguka. Sema amen, sema amen, sema amen. Haleluya. Wakasema hatuko tayari kuiangukia sanamu tukaisujudu, hatuko tayari. Wakapelekwa kwa mfalme Mama Samia wa leo, mbele ya rais kuu. Watu hawa, agizo uliloliweka la watu kuanguka na kuisujudu sanamu, agizo uliloliweka watu Abednego, Shadraka na Meshaki hawajafanya hivyo, tumewaleta kwako. Mfalme akauliza, ewe Abednego, Shadraka na Meshaki, ni kweli hamumtumikii Mungu wangu? Ni kweli hamtaki kuanguka na kuisujudu sanamu niliyosimamisha? Sasa nawapa nafasi, ninawapa nafasi. Majeshi, mkuu wa majeshi yuko hapo, amiri jeshi yuko hapo, mkuu wa magereza yuko hapo, Sinani yuko hapo. Wamesimama wanasubiri amri itoke, wakamate watu hao. Akina Abednego, Shadraka na Meshaki wamezungukwa na wakuu wa majeshi, wamezungukwa na amiri jeshi, mkuu wa polisi, wamezungukwa na mkuu wa magereza, wanasubiri amri itolewe. Wakasema, e mfalme, e mfalme, ujue hatuko tayari kuanguka na kuisujudu hii sanamu, hatuko tayari.
Miongoni mwa watu 40 watu maarufu katika Biblia pamoja nao. Wanafahamu moto umechochewa. Sema moto ulikuwa ni mkali, umechochewa. Tena mfalme akasema uchochewa zaidi mara 7, ulichochewa mpaka rangi yake ikabadilika kutoka kwenye bluu ikawa nyeusi. Moto mkali. Wakasema, mfalme ujue hatuko tayari kuiangukia sanamu hii. Tunajua. Ulisema hii ni imani. Haleluya. Haleluya. Mzee alifundisha asubuhi, mnakosaga ibada ya Kiingereza. Alisema tunajua. Haleluya. Oh, haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Tunawataka watu wasiogopa, wanaosema tunajua Mungu anaweza akatuokoa na tanuru la moto. Tunaelewa ana uwezo huo, akatuokoa na ugonjwa huu, ana uwezo huo, akatuokoa na tatizo hili, ana uwezo huo, akatuokoa na hilo tatizo. Lakini hata oh, haleluya. Isaya wanasema hata asipotuokoa potelea mbali, akaacha kutuokoa, potelea mbali, akatuacha tuangamie. Hata akisema sitaokoa, hatuko tayari, hatuko tayari kuiangukia sanamu na kuiabudu aliyoisimamisha mfalme. Una jambo lolote la kututenda sasa hivi tukamate. Haleluya. Walichokataa, walikataa ibada ya sanamu, walikataa kuiabudu fedha. Biblia inasema sanamu zao ni fedha. Unaweza ukawa hauabudu sanamu ya Bikira Maria, lakini ukawa unaabudu kuna sanamu inaitwa fedha. Fedha ndio na nguvu, kazi yako ndio na nguvu. Kuna watu huwezi kuwaona kwenye ibada, wanajua kwenye ibada kama ya leo ni siku ambayo tunatakiwa twende tukamwabudu Mungu, lakini pesa inaongea. Sema Jumapili bado mimi natafuta fedha, siwezi kwenda kumwabudu Mungu. Mtu huyo huyo anawasema wanaoabudu sanamu. Bwana asifiwe. Haleluya. Yesu anasema mtu yeyote anayetaka kuja kwangu, yeyote anayetaka kuja kwangu, kama hamchukii mume wake, kama hamchukii mke wake, kama hawachukii wazazi wake, kama hawachukii wazazi wake, kama hawachukii watoto wake, kama hachukii hicho alicho nacho, hanistahili. Hamaanishi tuwachukie waume zetu. Anachotaka tumpende Mungu kuliko tunavyowapenda waume zetu. Tumheshimu Mungu kuliko tunavyoweza kuheshimu wake zetu. Haleluya. Haleluya. Tofauti na hivyo, ukifanya hivyo, nafasi ya Mungu ataichukua mwanadamu moyoni mwako. Mwanadamu akawa na sauti kuliko Mungu. Hiyo ni ibada ya sanamu, unatengeneza chanzo cha tatizo. Lazima tuwatie wenye mamlaka, lakini katika kazi njema, alisema mwalimu asubuhi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sitakuwa tayari. Mwanamke sio tayari. Unaweza kuwa ni binti ukasema mimi nampenda mchumba wangu, niko tayari nifanye naye dhambi. Ukimpata kijana Mabinti wengi mmeingia katika dhambi ya uzinzi, mnabembeleza kuolewa. Huyo unayembembeleza akuoe, hiyo ni sanamu huko naibembeleza. Huyo unayembembeleza umuoe, kijana, binti anakwambia mimi nitajuaje kama unanipenda? Lazima kama kijana kubali kufanya dhambi na mimi, lala na mimi. Hiyo ni sanamu. Vijana wengi mmeanguka, mko hapa, wengine tumewabaini, wengine hatuwajui, mko hapa mmekufa. Nitapoteza fursa ya kuolewa, nitaachwa, nitaachwa. Ni vema fadhali ukaachwa kuolewa na huyo kijana, ukaachwa kuolewa na huyo binti, kuoa huyo binti, lakini usije ukaachwa na Mungu. Haleluya! Mungu ni wa kwanza. Haleluya, haleluya. Epuka binti, epuka kujirahisisha kwa kijana kwamba nataka ili nioe, nataka nifanye kijana wataka. Epuka, utakataliwa, Mungu atakukataa, utaolewa, utaingia kwenye ndoa, itakuwa ni majuto. Kuna watu tunasubiri majuto, tunasubiri tu. Bwana asifiwe. Tumekubali kuiangukia sanamu, tumekubali, tumekubali, tumekubali. Subiri, tuko hapa, si tuko hapa, watu tunaenda wapi? Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, haleluya. Lazima Jehova awe ni namba ya kwanza kwenye maisha yako. Yesu awe namba moja, mume wako namba mbili, mchumba wako namba mbili, kazi yako namba mbili, biashara namba mbili, chochote ulicho nacho ni namba mbili, huduma yako ni namba mbili. Wa kwanza ni Yesu. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, haleluya, haleluya. Mume wako asiwe na sauti kuliko Mungu. Usia huyo Yusufu anakupenda, asiwe na sauti kuliko Mungu. Haleluya. Yusufu asiwe na sauti huyo kuliko Mungu. Mungu ni namba moja. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, haleluya, haleluya. Mwanamke mmoja alikuwa na mume ambaye hajaokoka, anamwambia acha wokovu, acha wokovu. Mwanamke anasema siko tayari kuacha wokovu, baba ni mkali, mama akibaki nyumbani kanaomba, baba akija, alikuja siku moja akamkuta yule mama yuko anaomba, yuko chumbani. Bwana asifiwe, haleluya, haleluya. Acha wokovu. Baba linasema kuna wanawake tuko hapa ni kama maji, ni rahisi tu, mume akibadilika kidogo, akisema acha wokovu na acha. Usikule mume wako hajageuka, kigeuka kidogo hapa hatukuoni, mbona huji kanisa? Mume wangu alinikataza. Kwa unasali wapi? Sisali, baba mchungaji, wewe niombee. Nitakutia moyo kwamba nakuombea, lakini hupaswi kukubali mume wako akakwambia acha wokovu.
Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hata kama unampenda nitakuacha. Ukiendelea na ibada nitakuacha. Mwambie kama utaweza kuniacha potelea mbali, lakini niko tayari niache na wewe, lakini nisiachwe na Mungu. Mungu ni namba moja. Akaendelea. Nikukuta wale wako, nikukuta unaendelea na mambo yako. Akamkuta yuko naomba. Akamkuta yuko naomba. Akamchukua mara ya kwanza, akasema twende, akapanda na akaenda naye kwenye boti. Vuka maji. Alipofika katikati ya ziwa, akamchukua yule mke wake, akamtosa. Alipomtosa, Mungu anasema mwapo katika maji mengi bado mito haitawagharikisha. Akatoswa. Yule mwanamke alijifunzia wapi kuogelea, mimi sielewi. Yule mwanamke akawa anaogelea kutoka kwenye kina cha maji cha ziwa, anaogelea, anapiga mbizi, anapiga, anakata maji, anakata maji. Anasema nimeamua kumfuata Yesu. Msalaba mbele, msalaba mbele, mauti nyuma. Msalaba mbele, mauti nyuma. Yule mwanamke yuko akakata, akakata, akakata mpaka nchi kavu, akarudi nyumbani. Mume wake anamkuta mke wake yupo nyumbani, anamkuta mama yupo anashukuru, anaomba, yupo kwenye maombi, ananena kwa lugha. Mwanamume akakasirika, wala hajastuka kwa kitu gani kilichomuokoa. Akachukua upanga. Mama yupo ananena kwa lugha, akachukua upanga akauinua juu, ile anataka kuushusha, upanga ukasimama juu au kushuka. Jamaa akaanza kutetemeka. Mwanamke yuko anaomba tu, ananena kwa lugha, anakuja kumaliza maombi, anamkuta mwanaume upanga uko juu. Mwanaume tangu saa ile akashusha upanga chini, akawa Mkristo, akaokoka tangu siku ile. Nawapenda wanawake, haleluya. Wanawake ambao naweza nikawashika mkono mbinguni tukikutana nao ni wale ambao walisema potelea mbali, niache na mume wangu, siko tayari kuacha wokovu, bora nifukuzwe. Tukifika mbinguni nitasema mwanamke huyo kuniangusha. Sio mwanamke akitishia kidogo, mimi nakuacha. Acha ibada, acha kanisani, acha wokovu, unaacha. Hatutaki wa Kristo, tunataka Mkristo. Haleluya, haleluya. Binti aliye na msimamo, aliyesema potelea mbali, wewe bosi wangu unasema ili nipandishwe cheo lazima nifanye mapenzi na wewe. Tunamtaka binti anayesema potelea mbali nikose kazi, potelea mbali nikose pesa, potelea mbali nikose ajira, lakini siko tayari kufanya dhambi hii nikamkosa Mungu. Tunawataka hao. Ndugu zangu, ikiwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, akina Shadraka, Abednego na Meshaki wako wanatutazama sisi ambao tunapita kwenye misiba, tunapita kwenye magonjwa, tunapita kwenye mateso, hatujateswa hata kutoa damu. Mambo madogo yanatufanya tumkane Yesu. Mambo madogo. Hatujakatwa na misumeno kama kina Isaya waliokatwa na misumeno. Wanatutazama sisi hapa. We binti, wewe unasema mimi nisipoolewa mwaka huu, potelea mbali, niko tayari niende kokote, bora nitoroshwe, nitaacha wokovu. Natazama na kina Ana binti Fanuel, mikali ya ujane, miaka 84 yuko mjane, miaka 84 yuko na dumu kwenye hekalu, anafunga na kuomba, miaka 84.
Wewe una miaka mingapi? Unasema mimi nataka kuacha wokovu, kwa nini siolewi? Unafananisha ndoa, unailinganisha ndoa na Mungu. Nisipopona ugonjwa huu, mimi basi mambo ya Mungu basi. Bishop mmoja akanasimulia kijana mmoja alienda kwake, anamwambia Bishop, umeniombea mara nyingi sijapona, lakini leo nimekuja kwa mara ya mwisho, mara ya mwisho, usiponiombea nikapona ugonjwa huu, naacha wokovu. Bishop akamwambia, mimi sio Mungu, acha wokovu kabla hata sijakuombea. Bwana tusaidie sana ndugu zangu. Haleluya. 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 Mungu anawatafuta washindi katikati ya watu walioshindwa. Watu ambao wako tayari kuitetea imani, wanaweza kuitunza maisha yao, kutunza utakatifu wao. Hawezi kubali kufanya jambo lolote kwa masharti ya kupata kitu fulani. Mungu ni hao anawataka, ni hao. Kama Yusufu alisema pote la mbali, siwezi nikafanya dhambi hii. Alikataa kumwabudu mke wake na Potifa, alikataa. Alikwenda gerezani, akakaa miaka 13. Miaka 13 yuko gerezani, akatoka akaja kuwa waziri mkuu. Haleluya. Mungu anamtaka mtu mmoja anayesema liwalo na liwe, siko tayari kuiangukia sanamu nikaiabudu. Kukubali masharti magumu ili upate kazi, kukubali kutoa rushwa ili upate tenda, kukubali ufanye hiki ili mtende Mungu dhambi, ni kuiangukia sanamu ya Nebukadneza. Kubali kusema no, kubali kusema hapana, ninakwenda kwa Baba. Niolewe nisiolewe, pote mbali, nakwenda kwa Baba. Nipate kazi nisipate, nipate tenda hii nisipate, potelea mbali na kwenda kwa Baba. Ni hao Mungu anawatafuta katikati ya watu wa wengi. Je, utakuwa ni mmoja wapo ambao unaweza kusema siko tayari kuiabudu sanamu, siko tayari kuiangukia sanamu, siko tayari nikakubali mume awe na nguvu kuliko Mungu. Sitakubali mke ama mzazi awe na nguvu kuliko Mungu. Ni katika mambo ya Mungu tu, lakini kile ambacho nikifanya nitakuwa nimemtenda Mungu dhambi. Siko tayari kufanya. Tumwige hata huyu mama, tusipoiga kina Yusufu, tumwige huyu mama aliyesema sitakubali kufanya kile mchungaji anataka tufanye. Sitakubali. Nataka kwenda mbinguni. Hizo pesa atajua namna atakavyozirudishia, lakini mimi nataka nitunze uaminifu wangu kwa Mungu. Tujifunze hata kwa mama yetu huyu. Simama mahali ulipo. Kataa ibada ya sanamu. Sanamu inaweza kawa ni chochote. Sanamu anaweza kawa mume wako. Inamisha kichwa chako. Sanamu inaweza kawa ni miungu. Sanamu inaweza kawa ni kondoo kwenye ukoo wenu. Sanamu inaweza kawa ni masharti magumu ambayo umepewa ili umkose Mungu. Hiyo itakuwa ni sanamu. Sanamu anaweza kuwa ni mtoto wako uliyemzaa, ana nguvu, ana sauti kuliko Mungu. Hiyo ni sanamu. Unapomtii, unapomsikiliza yeye, anapokuwa na nguvu kuliko Mungu, hiyo ni ibada ya sanamu. Kwa namna hiyo umeiabudu sanamu, ni chanzo cha tatizo. Kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Inua mikono yako juu. Mwenyezi Mungu Baba Mtakatifu, maneno haya ni maneno magumu kuyaeleza, lakini hatuna budi kuyaeleza kwa sababu umetutuma Tuliambie kanisa lako. Nami nimesema kwa uaminifu, nimesema kweli yote. Mwenye masikio ya kusikia amesikia. Wasaidie watoto wako e Bwana, wakawe na ujasiri wa kusema hapana kwa shetani na ndio kwa Mungu. Wengi wetu tumeabudu sanamu pasipo kujua, tumezisujudia sanamu pasipo kujua, tumeziabudu kazi zetu pasipo kujua, tumeabudu fedha pasipo kujua, tumeabudu waume zetu pasipo kujua, wengine wameabudu wake zao pasipo kujua, wengine wamewaabudu mabosi wao pasipo kujua, wengine wameziabudu huduma zao, huduma zao zimekuwa ni nafasi ya kwanza kuliko Mungu. Lakini leo wamesema nasi umetukumbusha Bwana, ukatuwezeshe kwa jina la Yesu Kristo, ukawe nafasi ya kwanza kwenye maisha yetu. Ninawatakia baraka watoto wako Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu Bwana, msimamo wa kimungu utaongezeka kwao. Hawatakubali kuiangukia sanamu na kuiabudu. Wataiga mfano wa kina Abednego, Shadraka na Meshaki. Wataiga mfano wa Bwana akiwa kwa mfano kama Mordekai, na mwingine ataiga mfano kama mama yetu, mama mchungaji na wengine wengi. Kwa jina la Yesu Kristo, Bwana ukawezeshe wakajua kukuabudu wewe, wakijua Bwana, wakishinda watakuabudu wewe. Ziko baraka, iko miujiza utakayokwenda kuitenda kwenye maisha yao. Ninatakia baraka, natakia maisha ya ushindi ya Bwana. Ninakabidhi mikononi mwako e Bwana, nikiomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Amen. Mpe Yesu makofi. Ongeza makofi mazuri tena kwa Yesu. Mwenye masikio ya kusikia na yasikie maneno ambayo Roho Mtakatifu analiambia kanisa. Mungu akubariki sana. Unaweza ukaketi. Ibada yetu itakuwa ya neno itakuwa imefika